JFG Njombe. Inafurahisha eh? Lakini majukumu yanaongezeka. Unapata idadi ya pastors wa kuwapigia simu, mnaendeleaje? Majukumu haya nini? Yanaongezeka. Kwa hiyo anawaza nipige simu Mbeya, Arusha, Tanga au nihangaike na usumbufu wako. Kwa sometime ili aweze kuutilize muda wake vizuri, unaepuka unnecessary chaos. Bwana asifiwe. Unaepuka nini? Unnecessary chaos. Fanya unachoagizwa kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anamweka kila sehemu wawepo viongozi. Angalia tuangalie vitu kadhaa Yesu alipofanya. Angalia Luka 22:31 32. Tupite hapa kwa haraka. Yeah, ili tuweze kumaliza saa 7. Luka 22 mstari 31 32. Nilikuwa nafuatilia juzi YouTube. Kati ya masomo ambayo watu wasikilizi kwa nguvu ni mwenendo na mtindo katika kanisa la mahali. Unajua kwa nini? Somo muhimu sana. Ila wengi wanaweza wakalipuuzia. Lakini hili somo ndio lina soften namna ya kufanya Great Commission kwa nguvu sana. Kama somo la mwenendo na mtindo katika kanisa la mahali likieleweka, ni rahisi kufanya wanafunzi vizuri. Ni rahisi kufanya uinjilisti vizuri. Ni rahisi kuwa na matokeo katika ujenzi wa kanisa. Kwa kujua mwenendo na nini na mtindo. Au nyewe muone hivyo? Kwa kati ya masomo ya kusikiliza mara nyingi ni haya. Kwa sababu nini? Hizi ni instructions. Ni maelekezo ya namna ya kusaidia uzae matunda kwenye nini? Mwito mkuu. Sema nakubali kuelezeka. Nakubali kuelekezeka.
Nakubali kuelekezeka.
Haya, Luka 22 mstari 31 32.
22:31 32. Akasema, Simon, Simon, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapeta kama vile ngano.
Simon, Simon, Sawa.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Swali. Kwa nini Yesu hajasema nimewaombea wote, wote muimarike? Kwa sababu lazima mmoja awe kiongozi. Bwana asifiwe. Lazima mmoja awe kiongozi. Huyo kiongozi awe na kazi ya kufanya nini? Kuimarisha wengine. Kwa pale amemwita Simon, Simon Petro au Petro au Kefa, ndo majina yote ya Petro, Simoni, Petro, Kefa. Angalia Yohana 21:15 hadi 18. Hapa alisema kabla ya kufa, si ndio eh? Kabla ya Yesu kufa, kabla ya kufika msalabani, tayari aliongea na nani? Na Petro. Na ngoja nikwambie, Petro hakuwa the smartest guy. Si unaelewa eh? Hakuwa the smartest guy. Si ndiye alimkana eh? Kwa hiyo mtu anapopewa nafasi haina maana yuko very perfect kuliko wengine. Unajua Petro ndo Paulo amemkemea kwenye kitabu cha Wagalatia. Lakini yet ndo kiongozi mkubwa. Kumbe wanakemeka eh? Wanakemeka eh? Kiswahili kinaenda vizuri. Wanakemeka eh? Wanaonyeka. Kukemeka ndo kuonyeka. Kwa anamwambia nimekuombea wewe, utakaposimama wasimamishe na wengine. Ina maana kama amekamata network, atakachofanya nini? Ni kuimarisha na wengine, si ndio eh? Haleluya. Haleluya. Hivi baada ya Yesu kuondoka, kama aliwakusanya wenzake aliwapeleka wapi? Kuvua samaki. Wewe niwaambie kitu jamani. Hakuna aliye mvumilivu kama Mungu. Acheni utani. Haleluya. Yaani kama ukitaka kujifunza uvumilivu mwangalie Mungu. Oh, Mungu faster. Mungu hayuko faster, slow. Anavumilia. Hivi ni mtu gani anahubiri ujumbe ule ule Mwanzo mpaka Malaki? Na ukiangalia Mwanzo mpaka Malaki ni miaka. Actually, sio tu Mwanzo ilipoandikwa. Historia ya kuanzia Adamu. Unapiga mpaka mwandishi wa mwisho wa kitabu cha mwisho cha Agano la Kale anaweka kalamu chini, ujumbe ni ule ule. Kristo atakufa, atafufuka siku ya tatu. Atakayepokea huyo, huo sio uvumilivu. Wajua uvumilivu haina maana ya kwamba uko kwenye moto unaacha ungue. Navumilia, navumilia, Bwana nateseka, navumilia tu. Sio maana yake. Uvumilivu sio lugha ya mateso. Uvumilivu ni lugha ya kubaki kwenye jambo lile lile kwa muda mrefu. Basically, inaweza ikawa kwenye mateso pia. Lakini inaweza ikawa pia kwenye raha au ikawa kwenye jambo lile lile. Unasema unavumilia. Unajua, ngoja niwaambie, kuhubiri injili ya kweli ni uvumilivu. Kwa sababu kuna mivutio mingi nje. Unajua maana ya masikio ya utafiti? Watu waliochoka. Apostle, kila siku Yesu alikufa akafufuka. Nataka nisikie something new. Uvumilivu umepotea. Mimi naona tu kila siku tunaomba ujasiri, tunaomba ukuaji wa kiroho, tunaomba. Unajua kama ni kweli inatakiwa irudiwe sana. Uongo ndio una tabia ya kubadilika badilika kwa sababu ya nini? Wanataka uwe na new version. Lakini our gospel, nimwambia mtu mmoja sana, ni ile ile old rugged cross. Ni ile ile iliyochoka ambayo ndio ina nguvu ya Mungu ndani yake. Lakini ndio hiyo hiyo. Inahitaji uvumilivu. Watu wamekuja na ujumbe, corona ikija unacheki, nipige nini? Maandiko yanavyofunua corona. Na unaweza na wewe ukapata mistari inayofanania, unajua Na yale magonjwa kutoka Misri, kushindwa kupumua. Yaani unapata kabisa na mistari. Chanjo imeandikwa kwenye Biblia ya nyoka wa shaba. Unaanza kuona chanjo kwenye nyoka wa shaba. Unaelewa? Baada ya kumuona Kristo. Unasema ni kweli, ndio maana hata mahospitalini zile michoro ile ya nani, ya pharmacy na nini, ina nyoka amezunguka kitu fulani hivi. Hiyo ilikuwa ni unabii juu ya madawa. Kwa nyoka, unaona inapokuja Tupige hiyo nini mwanangu? Watu wanakuona yuko deep mwanangu, jamaa anajua mpaka sasa Biblia ina mpaka medical. Sio kama niko shallow mwanangu. Navumilia. Unacheki namna hii unaona ngoma si hii. Ngoma si wazi wazi wazi. Kwa hiyo inahitaji kubaki mule mule. Sema kubaki mule mule. Haleluya. Kwa uvumilivu wa Mungu ni kubaki na ujumbe ule ule mwanzo mpaka mwisho. Kama mwisho utakuwepo. Au milele yote. Haleluya. Kama Mungu ameahidi ya kwamba ukombozi unapatikana katika Kristo Yesu tu, hajawahi kuchoka. Naona kama nimesema Yesu sana. Watu hawahitaji kusikia ya kwamba ukombozi unapatikana kwa njia ya sadaka pia. Umeona eh? Inavutia eh? Umeona eh? Watu wanahitaji nani? Naona kama nimesema msamaha wa dhambi sana. Hivi watu wanahitaji kusikia habari za forex. Tuzungumzie kidogo juu ya metaverse kibiblia. Unajua hii kuita neno meta ni neno la Kiebrania likimaanisha dead. Facebook itakuja kufa. Ni unabii kabisa, unaona eh? Yeah, neno meta ni dead. Kiebrania. Unaona sasa nishaenda Kiebrania tayari hapo. Sasa kaja kufundisha Jumapili hiyo nikaona ni ufunuo mpya. Haleluya. Kwa ni kubaki kufundisha fundisho lile lile miaka miwili, mitatu, minne. Imagine nafundisha kuhesabiwa haki mwaka mmoja na nusu bila kubadilisha topic. Mwanangu, hii mpaka upewe roho. Roho wa Mungu ndo anakusaidia kufanya hayo. Ni uvumilivu ni tunda la Roho. Haleluya. Uvumilivu utakimbia. Ni tunda la Roho. That's why we pray. Tunapoomba uvumilivu unazaliwa ndani yetu. Tunaendelea kudhihirisha ule uvumilivu. Ukiona unataka unajua unanena kwa lugha, alafu kuhesabiwa haki inarudi kwa nguvu. Kama vile hujawahi kufundisha. Kwa hiyo sometimes kuna vitu narudia hapa, I'm excited kama vile nasema kitu kipya kwa mtu mpya. Lakini ujumbe ule ule. Ni kazi ya Roho ndugu zangu. Ni hayo makunena kwa lugha kwetu yale. Ndio Ndio yanatuzaa tunabaki pale pale. Kinyume na hapo nasema I want a new taste. Hakuna kitu mwanadamu anapenda, mtu wa asili, kama vitu vipya. Vitu vipya. Ndio maana hata mtu akioa, akikaa baada ya miaka 4 kwenye ndoa, it's like kama vile kuna test nyingine ya mwanamke. Kwa anaanza kuhangaika. How does it look like? Sio kwamba kwake sio mzuri. In fact, anaweza akaenda sehemu kauliza, ana shida gani huyu? Lakini kiu yake haijakatwa. Can you imagine it? What natural men, watu wanataka vitu vinavyobadilika. Na hata Mark Zuckerberg akajua nikibadilisha hata jina kidogo itawasahaulisha mambo yaliyopita, watakuja na wataanza kuona mpya. Meta, eh? Meta. Meta. Ndio maana wengine wana twist malogo, twist kidogo tu ataona kama kitu kipya. Tafuta mimi twist nini jamani? Maana kweli huwezi kutwist. Labda usuke nywele tofauti. Umegundua hata ukisuka msuko mmoja muda mrefu ni kama vile kama usipoanza kupata tabu, kuna watu wanaanza kupata tabu. Na msuko na kichwa chako ndo kina msuko. Yaani mabutu ya kwako, rasta za kwako, anayepata tabu ni mtu mwingine. Ndugu yangu, hii mwezi mzima. Na ndio maana wasikize wanawake, sababu ya kwenda kufumua nywele sio kwa sababu zimechoka. Mostly mwezi mzima umepita. Na package yao ni mwezi. Wengi. Nenda kawaulize. Sijasema habari za mke wangu. Nasema habari za Kwa hiyo hata kama hamna mtu aliyekumbuka alisukaje, akija GFG hapo ukimwangalia tu anajua anaangalia nywele. Akili yake imejengwa kuona ya kwamba nywele zake zibadilishwe baada ya mwezi. Nataka nianze mafundisho umuhimu wa kunyoa upara jamani. Labda itawasaidia wanawake, wala upara unakuwa ule ule throughout. Umeona, people want something new. Eh? I want a change. Gauni. Maana kama amevaa muda mrefu. Kwa unafanyaje? Basi nikakata hata kidogo. Unajua wengine wameanza kukata taratibu, wakata mpaka wamekata huku. Endelea kukata tu. Wamekata mpaka wameikata imedondoka. Siku hizi wanawake wengi hawavai, wanavaa mashati tu. Mashati tu, sijakosea. Just blouse. Nyewe hampitagi duniani. Anipita ulimwengu. Unakatiza sehemu, unaona mtu unauliza nguo nyingine iko wapi? Sasa naona pale uko na mke wako, watamuulize mke wangu, kwani nguo zingine za yule yuko wapi? Sasa ukiuliza hapa anaweza akasema umemwangalia sana. Kwa hiyo unaendesha gari taratibu, mnaendelea kwenye destination yenu. Can you imagine? Watu wanataka kuwa innovative. Innovation. Asante Bwana kwa injili. Ile ile. Sema ile ile. Tunapiga mnyo ule ule. Gospel is the same since the beginning to eternity. Injili haibadiliki. Lakini kuna mambo yanavutia kubadilisha vitu. Yanavutia kubadilisha vitu. Actually, mimi ni mtu niliyekuwa napenda innovation sana. Injili ndio imeniharibu. Kama sio imenitengeneza. Yaani mimi nikiangalia logo mwezi, kwa mwezi naweza kubadilisha logo mara tatu. Mpaka rafiki yangu mmoja akaniambia, mwanangu, wewe kuja kuwa na kanisa ni ngumu. Unajua kwa nini? Aliniambia live. Akaniambia wewe ukifanya kitu kwa mwezi, unataka kiwe kipya. Kipya. Hata nikianzisha program, nataka hiyo program ibadilishwe. Lakini kwenye ujumbe nimeshindwa kubadilisha. Nikirudi, Kristo alikufa, akafufuka. Nimeshika adabu. Maombi ya watakatifu wanafanya kazi.
Mule mule. Nikajaribu kufanya single stock. Niongee labda masuala ya mahusiano. Nikifungua tu mdomo, naanza mwanzo. Naanza mwanzo. Kristo alikufa. Watu wakawa disappointed. Mbona hii ni single stock? Tutegemea namna ya kuwa single, kutoka kwenye single translation to singleness to marriage, 7 step. Kristo kwa kwanza anafunuliwa. Unaishia kupata singleness mwishoni. Kakipande kadaka 15 za mwisho. Nasubiria marriage seminar. Sijui nitapigaje hiyo. Au seminar ya malezi. Hallelujah. But I like this. Huwezi kuwa na stress. Ukiamka unapiga mle mle. Hallelujah. Hallelujah. Lakini ni hicho hicho kinachoonekana cha kipumbavu ndio kinachookoa watu. Ndio kinafanya watu leo wana uhakika na wokovu wao. Ndio kinafanya watu leo wanafurahia kwa nini wako ndani ya Kristo. Inawaponya watu wengi na mengi. Stress hizo na maana zinaondoka. Tunaelewana? Tunaelewana? Daktari mmoja aliniambia juzi, unachohubiri endelea kuhubiri. Maana ukweli tunakutana na watu wenye mental illness wengi, wachungaji wanachangia. Mambo yanayofundishwa yanawapa msongo wa mawazo. Sikutaka kujua wanafundishwa nini. Hallelujah. Lakini mtu akija kanisani anaondoka yuko satisfied with Christ. Sio anakuja tena anaona huku viboko anadaiwa, huku Yesu ananidai. Anakudai nini? Jitahidi uende mbinguni. Kwa hiyo unajitahidi na huko kwenye kulipa madeni yenyewe ni njia ya kujitahidi pia uende mbinguni. Kwa hiyo unaondoka moyo mzito. Utamkumbuka Violet Mwaisumo. Moyo umechoka, nimechoka. Utauimba tu wimbo. Kutoka kanisani namna hiyo. Najua hamumjui mdada. Ni rafiki yangu Facebook, kwa hiyo ukisikia wimbo moyo umechoka, umechoka. Alafu na scroll up. Sasa moyo wangu haujachoka. Hallelujah. Hallelujah. Injili inaponya na mambo mengi. Kwa jamani, niombeeni nibaki hivi hivi, au sio? Msije abadilishe notes. Tubaki wapi? Hapa. Ni mambo ya kudumu haya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muombeeni adumu, au sio? Baada ya Yesu kufufuka, Yohana 21 mstari wa 15, tunaona Petro alichoambiwa tena. 21:15 hadi 17.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, Je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, Naam, Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Sawa.
Akamwambia, Lisha wanakondoo wangu.
Muone instruction anatoa kwa nani? Kwa Petro. Lisha nini? Akamwambia mara tatu. Sasa unajua kondoo pale ni figurative, eh? Ni kanisa, si ndio eh? Lisha wanakondoo wa nini? Lisha kondoo zangu. Mara tatu anamwambia. Mara tatu anamwambia. Je, wanipenda? Lisha kondoo. Mara ngapi? Mara tatu. Marko 16. Marko 16 mstari wa 7. Angalia malaika anachosema.
Marko 16 mstari wa 7. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro.
Sawa, angalia. Malaika anatoa maagizo kwa wale watu waliokuwa kaburini, si ndio eh? Waende wakaongee na wanafunzi, alafu akaspecify na Petro. Kwa nini hajasema wanafunzi akaweka nukta? Petro alimtreat tofauti. Waambie wanafunzi na nani? Na Petro. Sawa eh? Sawa. Kwa kama nikisema nenda kawaambie GFG na apostle, it means apostle has to be a leader. Hallelujah. Hallelujah. Hasa kama malaika wanajua protocol jamani, tutashindwaje kujua protocol na sisi? Luka 24 mstari 34. Luka 24:34. Andika, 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 andika. Luka 24:34. Luka 24:34. Mtumishi Luka imepotea eh? 34 mstari.
Wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni.
Sawa. Unajua kwenye kufufuka kwa Yesu Kristo, mtu pekee aliyetokewa peke yake ni Petro, eh? Simoni, si ndio? Yeah. In fact, hata Luka hajarekodi waliongea nini. Eh? Luka hajarekodi waliongea nini. Lakini Bwana alimtokea nani? Petro. Hatujaona sehemu. In fact, na mtu mwingine aliyemtokea ni Yakobo. Lakini tunaona kwenye nyaraka. Tunaona kwenye nyaraka. Yakobo. Kwa wengine waliotokea kwa jumla, aliotokea wawili wale Kleopa na wengine na wale tenashara, wale 11 walikuwa wamebaki, aliwatokea. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 3 hadi 8. Nataka uone Yesu alivyokuwa anaheshimu order ya uongozi. 15:3 hadi 8. Wakorinto wa kwanza 15:3 hadi 8.
Wakorinto wa kwanza 15:3 hadi 8. Kwa maana naliwatokea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe.
10 na ngapi nasoma?
15, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3.
Yes, sawa.
Kwa maana naliwatokea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe.
Sawa.
Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Sawa.
Kama yanenavyo maandiko.
Sawa, good.
Na ya kuwa alizikwa. Na ya kuwa alifufuka siku ya tatu.
Sawa.
Kama yanenavyo maandiko.
Hiyo ni gospel, eh? Yote ni kama yanenavyo maandiko.
Na ya kuwa alimtokea Kefa.
Sema Kefa. Alimtokea nani?
Kefa.
Kwa ni mtu mmoja, si ndio, eh?
Tena na wale tenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja.
Umeona, eh? Alimtokea Kefa, alafu Tenashara.
Kefa, tenashara.
Baadaye akawatokea watu wangapi?
500.
500. Baada ya nini? Kufufuka. Sawa?
Katika hawa wengi wanaishi hata sasa.
Sio, ngoja.
Ila baadhi yao wamelala.
Ngoja. Kuna watu wamesomaga huu mstari wakasema kuna mitume wanaishi mpaka leo. Eh? Simeandikwa wanaishi hata sasa? Eh? Ni hamuoni? Au Biblia yenu haina? Wanaishi hata kwa kuna mitume wajafa. Wangapi wanaunga mkono hoja? Eh? No, waliotokea na Yesu. Sijasema walioamini. Asema waliotokea na Yesu baadhi yao wanaishi hata sasa. By the way, kuna andiko pia kwenye Yohana. Yohana anasema wewe tuongezee andiko. Yohana anasema Yesu alisema kuna ambao hawataonja mauti hata nitakapofanya nini? Hiyo hamjui hiyo. Ni Yohana ngapi? Ngoja nianze kusoma baadhi. Hata Mathayo 16:28. Ami nawaambieni pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata atakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Sio hapo? Eh? Marko 9:1. Akawaambia, ami nawaambia pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Siko hiyo? Yohana 8:52. Na Luka pia kaandika 9:27. Nami nawaambieni kweli, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata uone kwanza ufalme wa 9:27 ndio nilikuwa nasoma Luka. Nimesoma Mathayo 16:28, Marko 9:1, Luka 9:27, Yohana 8:52. Hiyo sio yenyewe. Hiyo tofauti. Ngapi? Yohana ipo tena hiyo?
Yohana pia aliingiza neno hapo. Alisema haleluya. Hamjaona hiyo Yohana 23 ngapi? Yeah. 21 23. Yes. Mstari wa 20, Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye yule aliyegema kifuani pake na kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Hapa hii habari ya mwanafunzi aliyegema anayependwa na Yesu haijaandikwa na mwanafunzi mwingine yoyote, na mtu mwingine yoyote. Mathayo hajaandika. Sawa. Marko hajaandika, si ndio? Luka hajaandika. Aliyeandika mwanafunzi anayependwa na Yesu ni mmoja tu, Yohana. Huyo mwanafunzi atakuwa nani? Atakuwa akajipakulia maujiko ya kwamba yule mwanafunzi apendwaye na Yesu sana. Lakini ngoja tuongee ukweli. Hivi ni kweli kuna mtu ambaye Yesu alimpenda kuliko wengine? Upendo wa Mungu hauko bias, ndio? Kwa huyu, unajua wakati mwingine ukiangalia Mungu anavyokupenda unahisi kama anakupenda peke yako. Unajua last born wa Mungu. Unaona kama vile hata kama watu wengine duniani hawajui, lakini wewe unao upendo wa Mungu. Sasa basi Petro akamwona huyo. Hii story haipo kwenye other eyewitness account, kwenye account zingine. Haipo kwenye Marko, Mathayo, Luka. Yohana tu ameandika hii habari. Basi Petro akamwona huyo, akamwambia, Bwana, na huyu je? Umeona eh? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyo akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate. Akasema hivi, huyu ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya. Kwa hiyo ni nani? Si ndio Yohana aliyeandika haya. Nasi tutajua kuwa ushuhuda wake ni kweli. Sasa wengi wanasema hivi, mwanafunzi ambaye anaishi mpaka leo ni Yohana. Na prophet mmoja alifundisha ya kwamba Yohana atadhihirika kabla ya mwisho kuwepo. Kwa Yohana kuna mahali amejificha. Ni fundisho. Unashangaa shule imepigwa seminar. Yohana amejificha mahali. Sasa ukichukua ile mistari mitatu unaona fundisho tayari. Kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu neno sound true. Lakini lazima ujue maana ya ufalme utakapokuja. Ufalme wa Mungu ulikuja lini? Baada ya ufufuo wa Yesu. Okay. Je, ni kweli waliokuwepo mbele Yesu pale anaongea? Je, wengine waliona huo ufalme na wengine hawakuona? Nani ambaye tunajua uhakika hakuona huo ufalme ulipokuja? Yuda Iskariote. Yuda alikuwa anamsema Yuda pale. Alikuwa anasema kuna watu ambao hawatakufa. Alikuwa anasema kuna wengine atadanja hapa. Yuda Iskariote alidanja kabla ya ufalme. Sasa kutukuzwa, kutolewa kwa roho, si ndio ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu ni Mungu kuwa na makao, si ndio? Kuwa na territory. Territory ya Mungu ni nani? Ndani ya waamini. Ilipatikanaje? Kwa ufufuo wa wafu. Kwa kukaliwa na roho. Kwa ukiuliza Mungu anatawala, anatawala nchi gani? Haleluya. Kwani si tunajua makao ya Mungu? This is where a place where God lives. Headquarters of God is a believer. Eh? Ndio maana sio nawaambia kuna mambo kiacha kufanya ndio Mungu ameacha kufanya. Kwa sababu simply headquarter iko kimya. Wangapi hapa ni headquarter ya Mungu? Kwa Yesu anaposema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya. Naam, na kubwa kuliko, maana mimi naenda kwa Baba. Aliwazungumzaje? Ufufuo wake. Akifa na kufufuka, kazi anayofanya itafanywa na wengi zaidi, wale wanaomwamini. Kwa nini? Si anakaa ndani yao? Si ndio? Kwa kama kuponya anaponya wapi? Kama kuhubiri nje anahubiria wapi? Kwa Yesu anaishi mpaka leo ndani yetu, si ndio? Kwa hiyo ndio maana tunatawala, tunaenenda, tuna reign in the newness of life. Do you have a new life? Tuna uzima wake ndani yetu. Kwa yeye anatawala hata lini? Tukisema Yesu anatawala milele tuna uhakika, kwa sababu anaishi ndani ya watu mpaka leo. Maana yake ni mtu pekee aliyekufa akafufuka na hafi tena. Maana yake tuna propagate maisha yake tunapohubiri Injili. Si ndio?
Anaibuka ndani ya huyu, anaibuka ndani ya huyu, anaibuka ndani ya huyu. Hiyo ndio namna ya kutanua ukubwa wa ufalme wetu. Sio kutafuta political power. Sasa najua bwana wa Kristo tuingie kwenye siasa ili tufanye nini? Tumiliki na kutawala. Tumuongezee Mungu territory. Hiyo unafanya kufanya nini? Kuhubiri nini? Injili. Materialistic wanaharibugu moyo wa Injili namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Kwa kama Mungu akitaka tumiliki na kutawala, ni lazima tuwe na mashamba. Kwa tunamilikije na kutawala? The gospel. Ni habari njema za ufalme wa Mungu. Unaona? Habari njema za ufalme wa Mungu. Walikuwa wanahubiriwa kama ahadi, is a reality ndani yetu. Sisi tulikuwa tumetoka wapi? Kwa hiyo tushajua hiyo prophecy ilishatimia siku zote, siku nyingi. Kwa wapo. Sasa wanaoishi hata sasa. Swali la kwanza, sasa ipi? Wakati inaandikwa. Halo. Kwa Paulo akikaa mezani akaandika wengine wako hai hata sasa. Bila shaka alikuwa hatuwazi sisi. Alikuwa anawaza Wakorinto waliokuwepo wakati huo. Wewe ni Mkorinto? Wewe unajifunza kwa alichoandika Wakorinto, sio kama Mkorinto, lakini kama mtu ambaye ni secondary audience. Kiswahili chake ni secondary audience. Hadhira ya pili. We are not the primary audience. Sawa eh? Kwa hiyo ukisoma sasa usiweke sasa kwamba unajua sasa maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Anasema alikuwa anasema sasa. No. Ni sasa hiyo. Si ndio eh? Haleluya. Sasa ya wakati. Haleluya. Kwa sio kweli kwamba kuna wanaoishi mpaka leo kwa habari ya kuwepo duniani kwa mwili. Lakini tunajua wote ambao wana uzima wa milele hata hajapokufa watakuwa wanaishi bado. Sawa? Umeelewa sasa eh? Umeelewa sasa eh? Umeelewa sasa? Kwa hata hii sasa yangu kesho haikuwa sasa ya mtu mwingine. Inakuwa ni sasa kwa ajili yenu, si ndio? Yeah. Kwa muktadha ndio ungekusaidia. 15 mstari wa ngapi? Kwa sababu na wengine wanaishi hata sita, anasemaje? Baadaye aliyotokea ndugu zaidi ya 500 pamoja na baadhi yao wamelala. Wamelala maana yake wamekufa. Na baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote. Na mwisho watu wote akitokea mimi kama mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa anasema mtu mwingine ambaye ametajwa hapa na Paulo kwamba alitokewa na Yesu ni Yakobo. Kwenye vitabu vya Injili hatuoni hivyo. Kwa kwenye waraka Paulo anatuonyesha kwamba Yakobo pia alitokewa. Yakobo alikuwa ni kiongozi. Yes. Kuna watu wawili walikuwa watatu wanafahamika kwa jina maarufu Boanerges. Walikuwa wanataniwa wana wa ngurumo. Kiasi kwamba ukiona Yesu yuko na watu wachache mlimani, yuko na hawa watatu. Boanerges. Nani? Petro, Yakobo na Yohana. Yakobo na Yohana. Bwana asifiwe. Kwa ni sawa kuwa na uongozi tofauti, si ndio? Ni sawa kuwa na uongozi kubwa zaidi ya mwingine. Na basically Yethro alimfundisha Musa vizuri namna ya kuweka rank za uongozi, which is unaona na Yesu ilivyokuwa. Kulikuwa na yeye, wanafunzi watatu, 12, kuna wale 70, kuna 120, kuna 500. Sio kama kuna wengine. Au na kina sisi. Haleluya. Haleluya. Tunaona ilivyokaa eh? The same Yethro alimwambia Petro na alimwambia Musa. Na Mungu aliendorse wazo la Yethro, kuhani wa Midiani. Umeshtuka, kuhani wa Midiani, kuhani wa miungu. Lakini unajua Yethro aliamini mambo ambayo Mungu alikuwa anafanya kwa mkono wa Musa kabla kuja na ile wazo.
Tena alimshauri kipendwa kabisa. Tutasoma. Anaambia mshikaji utakufa hapa. Hakumwambia hivyo. Matendo ya Mitume. Sasa Petro, Yakobo na Yohana ni viongozi. Petro ana stand out kama kiongozi wa viongozi. Sawa eh? Hello. Petro ana stand out kama nini? Kiongozi wa nani? Wa viongozi. Ndio maana Paulo sehemu moja akasema nikaenda kwa hao ambao ni nguzo. Anawaita nini? Nguzo. Ambao ni nani? Petro, Yakobo na Yohana. Ni mstari wa ngapi hiyo? Wagalatia ngapi? 2 ngapi? Watumishi wa Bwana. Anawaita nguzo. Wagalatia 2:9, 2:9. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa, yani Petro, na Yohana wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Umeona? Paulo mwenyewe ana recognize kwamba they were leaders. They were kiasi kwamba ili asione ya kwamba alikuwa anapiga mwendo bure, alienda akawafuata. Akawauliza, ndugu zangu, sije kama anapiga mwendo bure. Kwa reporting ni art of discipleship kabisa. Paulo mwenyewe anaripoti, sema anaripoti. Anaripoti kwa viongozi waliokuwepo. Na anaripoti sio kwamba ana impact. Ameenda amepiga huduma miaka 15, anaenda anacheki nao notes tena. Anasema sije kama nalipiga nini mbio bure. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo umegundua ukiwa peke yako unaweza ukapiga mbio bure. Mpaka unashtuliwa, mwanangu da. Unajua sometime juzi kwa naongea na mke wangu. Alafu kwenye kuongea masuala ya huduma nikasema bonge la boko. Unajua boko? Nikashtuka, mimi ndo nilisema. Alafu immediately akakaa kimya, nikajua hii itakuwa nimechemsha. Alafu akaniambia, "Hao unaonaje?" Akaniambia, "Nakushangaa." Sasa hii kushangaliwa hii. Unajua nisemaje? Afu kweli nimekosea kabisa. Wanaume wengine hawezi kufanya hivyo mwanangu. Sasa kidume bwana. Hapo na unanyamaza wewe. Yaani hapo kusema umekosea unaogopa. Kiburi. Wanaume sio huo. Actually uwezo wa kukiri kwamba umekosea ndio wanaume wenyewe sasa. Kwa mimi mwanaume au sio? Kama sawa nimekuelewa. Kwa hiyo umekosea. Sema umekosea. Kwani unapungua? Wanaume wengi wanajua wanateseka na sio wewe na nakushika tu mkono. Wanaume wengi wanateseka na inferiority complex. Kwa sababu wanafikiri base ndo wanaume. Au kuonekana kutokosea ndo wanaume. Big no. Unaweza kama tena hapo ndo unatakiwa lead by example. Ukikosea unaonyesha njia, au sio? Ili naye akikosea aonyeshe njia, I follow the pattern. Wewe ndo mkubwa sasa, kama unataka ukubwa ndo huo sasa. Show the way kwenye unyenyekevu pia. Show the way. Sio kwenye unyenyekevu unakomaa. Kiburi kimesimama hapa. Wanaume sio kiburi. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia da mwanangu, hapo nikashangaa mimi nimekosaje hivi pakubwa? Lakini ni heri kwa wawili kuliko kwa nini? Mmoja. Sizungumzii ndoa, nazungumza general life. Kwa wawili kunasaidia. Wengine wanaweza kufikiri wamepungua kwa sababu hajaoa. Ndio maana ya local church iko correct. Ndio maana mnakutana wawili mna discuss. Ili kama unapumba mtu anasikilizia, ananyamaza, asemi yes, asemi amina, wala asemi ndio. Unaweza mwanangu, mbona uitikii hiyo mwanangu? Mbona uitikii hiyo? Umeongea mwenzako anakushangilia. Umeanza kuongea mtu ka mute. Kwamba oya uko hewani. Ajua umeanza kupiga kichaka. In fact, mimi nikiongea na mtu alafu akaona amepunguza kuitikia, naanza kuanalyze maneno yangu. Hii inasema sawa. Ndio maana napenda feedback. Kwa kama unaona napiga pumba usiitike. Nitakuuliza, oya mwanangu naelewa.
Hiyo niambie sielewi. Sielewi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inasaidia. Can you imagine kama sio Paulo alianza kumchana Petro? Petro angeendelea na hiyo tabia ya kwamba Wayahudi wakija unajitenga na mataifa. Unajua ilikuwa ni kuharibu injili kabisa, si ndio eh? Sababu mwenye akili zake anakuona mnafiki. Kwamba ukiwa na mataifa unakula nao fresh. Yesu ni wetu so. Yesu ni wetu sote. Na mnaimba pambio. Ikija anasema hivi, Wayahudi kwanza, Wayahudi kwanza, Wayahudi kwanza. Pambio limebadilika. Petro akamwambia, we Paulo, we acha bangi. Hajamwambia hivyo bwana, huyu ananifundisha vibaya. Akamwambia acha hizo. Haleluya. Akamwambia acha hizo. Akasema nilimkemea na aliwakemea na walio karibu na nini? Na yeye. Umesikia Paulo amemind. Ndo kwanza anaandika kwenye waraka Petro. Ndo kwanza kwenye waraka anasema Paulo anamsifia. Anasema mambo anayofundisha wengine wasio na elimu wakiyachukua ndo wanaharibika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeona kiongozi anakemeka eh? Yeah. Unajua kama una inferiority complex kama kiongozi, unaogopa kuwakaribisha watu wenye uwezo karibu yako. Yaani ukimwona mtu ana uwezo unamweka mbali, hawezi kuendelea. Hawezi kuendelea. Hawezi kuendelea. Hivi unajua Yesu alikaa na watu ambao wanamkemea. Anamshika, hamna kufa wewe Petro. God himself in the flesh. Anamwambia hamna kufa, anamkemea. Na yeye anamkemea. Rudi nyuma yangu shetani, kwa wazi yaliyo ya Mungu. Kama Yesu hajawapa hiyo confidence, wasingeweza kufanya hivyo. Si ndio eh? Haleluya. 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 Sasa kwenye kumuonya kiongozi sio uenende pasipo adabu, sawa eh? Lakini afadhali umpigie simu umueleze kuliko kumwandika status. Maana watu wengine hawaelewi masuala ya uongozi kabisa. Watu wengine wakina nani? Mbona unawaambia watu 400 kwenye status? Si umpigie huyo mmoja ingeisha. Mwambie tu, baba, mimi naona unavyoongoza pale sio vizuri. Sio vizuri. Kwa nini? Fact. Unaweka fact chini. Baba mwenye akili atasema nafanyia kazi. Jumapili ijayo hutasikia. Utasikia. Leo unaenda unaenda mimi nilijua. Mimi nilijua. Hukujua chochote. Ungejua ungecorrect, si ndio eh? Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa unaona Petro anatajwa mara nyingi, ana stand out kama kiongozi. Kiongozi. Katikati ya hao ni nguzo. Kwenye Matendo ya Mitume 15 mstari wa 7. 15 mstari wa 7, alisimama kukata maneno baada ya hoja nyingi kutolewa. Akasimama. Watu wote wakamsikiliza. Kwa hiyo ina maana hata kama wote tuko vizuri, haina maana tutaacha kuwa na uongozi. Wote tunaweza tukawa na uwezo mmoja wa kufundisha. Lakini there must be a leader among us. Hallelujah. Imagine wote mmefundishwa kwenye base, kambini kule, kwenye base ya jeshi. Wote mnajua kushika mtutu. Si wote mnajua? Sawa. Lakini hampewi wote command. Tena mnaweza mkauawa jeshini sasa. Kama jamaa hajasema attack. Naona anakuja. Jamaa ameshika amezibwa mdomo. Hasemi attack. Kama amepigwa kipapai. Unajua watu wamepigwa kipapai. Kama hawezi kuongea, kapigwa kipapai. Asiposema attack, mnaweza kumiminiwa risasi. Sasa sijui kama kuna disclaimer jeshini, kama kamanda akichelewa mnafanyeje? Sasa wanajeshi ipo eh? Disclaimer ipo eh? Kama kuna limitation. Ina maelezo mengi nyuma yake na hatuwezi kufundisha hapa. Hallelujah. Sawa eh? Lakini generally inakuwa expected kamanda atoe order. Ya tupige kulia au kushoto. Ukipiga kabla ya kamanda kosa. Hallelujah. Hallelujah. Na sometime unaweza ukawa na wazo bora kuliko kamanda. Hata time unaweza ukawa nayo bora. Lakini still uongozi umemtrust kamanda. Serikali imemtrust kamanda. Akisema attack ndio watu wana attack. Sasa imagine wote mnajua kushika mtutu, mnajua kurusha na nini, lakini hamna kamanda. Kwa leadership Ni kwa ajili ya kusaidia mambo yaende kwa utaratibu. Hamna kitu kingine zaidi ya hicho. Order ni kwa ajili ya kusaidia mambo yaende vizuri. Lazima mmoja aongoze. Pasipo kuwepo na uongozi, local church haiwezi kuzaa. Haiwezi kuwa na maana. Haiwezi kuwa na maana. Haiwezi kuwa na maana. Ndio maana ukiangalia hata Musa, unamwona Haruni, unamwona Yoshua, unagundua ni watu ambao wana stand out. Wewe na hakika kulikuwa na watu wengi pia wanaweza uongozi. Sawa? Tuko mpaka hapo. Unajua kwa nini wakina Yane na Yambre walikuwa wanakuja juu? Kwa sababu wenyewe wakiwaona wakina Yoshua tukaja wazingua tena vitoto. Wewe angalia, angalia sisi. Angalia sisi. Yane na Yambre. Kwa nini Yoshua? No. Lakini kuna kitendo tu cha kwamba Yane na Yambre wana mind uongozi wa Yoshua, uongozi wa Musa. Kwa nini yeye? Ni kuonyesha kwamba hawastahili hata kuwa na uongozi. Yaani hiyo tayari ni dalili ya kwamba hawataki kuwa na nini? Kuwa na uongozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namna bora ya kujiongoza katika kanisa la mahali ni kukaa chini ya uongozi. Ndio namna bora ya kuongoza, kukaa chini ya uongozi. Niwaambie kitu. Tukielewa vizuri somo la submission, kukaa chini ya uongozi, kutii na kuambia, Tanzania hii ni ndogo sana kwa injili. Mambo yanayozuia injili siende kwa kasi ni kukosekana kwa uongozi bora na submission. Tunaweza wote tukawa tunajua injili, lakini hatuwezi kuwa na impact kama hatuna coordination inayoeleweka. Kila mtu anapiga mabomu direction yake. Hatuwezi kuwa na matokeo yanayofanana. Bwana asifiwe. Kwa nini nazungumza uongozi? Unaona, jiona kama sio kiongozi. No. Kila mtu aliyeko hapa kuna namna ni kiongozi katikati yetu. Kuna namna. Nitakupa mfano. Mfumo tulionao sisi ni wanafunzi. Si ndio? Wanafunzi maana yake mimi na wanafunzi. Sawa? Immediately Ebeneza ni mwanafunzi wangu. Si ndio? Lakini Ebeneza ana wanafunzi nyuma yake. Inawezekana wewe huna mwanafunzi leo lakini mwanafunzi wa Ebeneza. Unajua Ebeneza anakutazamaje? Akikutazama kama wewe hutakuja kuwa na mwanafunzi, anakosea. Anatakiwa akutazame ya kwamba na utachukua kijiti. Na wewe utafika sehemu utaanza kuhubiri injili ulioelewa. Si ndio? Ukianza kuhubiri injili ulioelewa, si utakuwa na wanafunzi? Are you not a leader? Unakuwa na ripoti habari za watu 10, watu 20, watu 30, hata kama hautakuwa na kanisa unalosimamia. Maadamu una wanafunzi watatu chini yako, ni wanafunzi, ni kiongozi wewe. Unatakiwa uelewe nini? Submission. Umeelewa maana yake? Nauliza, mmeelewa hiyo? Kwa ukisikia nazungumza uongozi, usikwepe. Sema hii ya kwangu. Bwana asifiwe. Sasa hivi na wanafunzi wangapi? Wapya wapya. Hata kama hujakomaa na kukomaa nao. Watano. Wengine najua hawajakomaa kwenye wanafunzi na kukomaa nao kimtindo. Sawa, naelewa. Lakini kuwa na watu watano, yeye bado ni mwanafunzi. Yuko chini ya Pastor Levi. Lakini tayari hawa watano, wewe una hakika moyoni mwake anatamani wale watu wanyenyekee, aweze kuwaongoza vizuri. Ukweli sio uongo. Ukweli sio uongo. Haleluya. Ukweli sio nini? Sio uongo. Tunaelewana? Wewe una wanafunzi wangapi? Watatu. Unajisikiaje ukiwapigia wapokee simu? Vibaya sana. Au unawapa task hawafanyi? Umeona sasa? Fikiria na wewe unapewa kitabu na usomi. Na nataka mfikirie ili usichotaka kutendewa. Mbona mnamcheka huyu jamani? Simaanishi hiyo, inawezekana ikawa namaanisha, maana roho ana mambo mengi. Haleluya. Unaelewa anachomaanisha? Namna moja au nyingine, unajua watu wengi wanaoponda submission ni kwa sababu hawana watu chini yake. Ukiwa na watu chini yako, unagundua submission ni muhimu. Like kama unapuyanga tu mwenyewe, Eti submission kitu gani? Uwe na watoto tu kwanza. Waelekeze. Jamani, muda wa mezani watoke nje kucheza mpira. Ndio utagundua submission ni nzuri. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa ni muhimu sana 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 kujua hiyo. Kwa hekima iliyo bora ni kujua namna ya kuenenda katika timu. Play your part. Sawa eh? Sawa. Na ndio maana mtu anayejua mwenendo wa heshima huwa mara nyingi anauliza mambo sio huduma kwa viongozi, sio kwa kila mtu. Kwa viongozi. Aliyeitwa kiongozi amekuwa trusted. Kwa nauliza kutoka kwa huyo. Bwana asifiwe. Lakini pia hata ukienda sehemu, don't start to push things bila kujua uongozi. Uliza kiongozi, hapa wenyewe mnaendaje? Nyewe mnaendaje? Kimbie mwenyewe. Haleluya. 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 Na kiongozi ni mwakilishi wa kiongozi mwingine. Actually utii una flow hivi kutoka juu kwenda chini. Ndio maana nikapa mfano, siku ya kwanza Haruni alipowasikiliza wananchi, ndio siku hiyo alijenga ndama. Lakini Haruni alikuwa recruited kama spokesperson, msemaji wa nani? Wa Musa. Lakini kama msemaji wa watu ghafla. Wamemwambia, unaona Musa inawezekana amedanja huko nini na nini na nini, na yenyewe uvumilivu ka yeyu ndama akatengenezwa. Kutoka 7:1. Nataka muone huyo mtu kwanza. 7:1. Some tu kwa haraka tumalize. Kutoka 7:1. Kutoka 7:1.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu wa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Umeona eh? Sasa tuangalie lugha hapa. Sababu kuna mtumishi niliwahi kusema, niliwahi kusikia akimwambia mtu, mimi ni Mungu wenu. Mimi ni Mungu wenu. Sasa ngoja niseme vizuri, inarekodiwa hii. Watu wasije wakaikata. Yaani aliwaambia watu mimi ni Mungu wenu. Kama vile Musa alipokuwa Mungu kwa nani? Kwa Haruni. Lakini kiukweli kuna herufi moja, kuna neno moja aliliacha. Kama. Kama. Kama maana yake nini? Mfano huo huo. The flow inavyotoka kwa Mungu kuja kwako. Na yeye inatakiwa itoke kwa nani? Kwa Musa kwenda kwa nani? Kwa Haruni. Kwa atakuwa wewe utakuwa kama, umeona hilo neno eh? Mungu kwake, na yeye atakuwa kama nabii kwako. Sawa? Maana yake Musa ni nabii wa Mungu, si ndio? Si ndio? Lakini Mungu ana expect namna ambapo Musa anakuwa msemaji wa Mungu, yule kiongozi aliyeko chini yake awe msemaji wa Musa. Eh? Eh? Ni sawa eh? Ndio maana ya kama. Najua mnajua Kiswahili, matumizi ya kama, si ndio eh? Yeah. Maana yake nini? Pattern. Maana unajua kuna mtu akaanza kuabudiwa kabisa baada ya kusoma mstari. Sema Musa alikuwa anamwabudu Mungu. Na Musa ni Mungu kwa nani? Magoti akaanza. Oh my Lord. Papa is my Lord. My Papa Apostle Shemeji Melayeki is my Lord. Alafu sio mbali, hata hapa Uganda. Mtu anapiga magoti, ana sio, alafu mbele akaweka picha ya mtumishi pale. Akainama na kuinuka. So strange. Na mtumishi yuko pale anaangalia. Unajua it's so awkward kwa sababu mitume walitaka kufanyiwa kitu kama hicho walikataa. Si unajua eh? Alitaka kufanyiwa kitu kama hicho alikataa. Walipofanya miujiza huko kwa Athene, Wagiriki, wakasema miungu ametujia kwa mfano nini? Ya miili. Wakaanza kutaka kuwatolea sadaka. To man of God, man of God. Let kwa man of God. Na unajua unaweza ukafika sehemu akili yako ikazibwa kabisa usione kama hilo ni kosa. Watu wakaanza kwa Igwe. Unainama na kuinuka. Unashangaa Mungu katika mwili alikuwa anatembea na wanafunzi wake, hamna aliyekuwa anapiga magoti. Anatembea naye tani. Anasema kuna mtu amenigusa. Ah, Bwana nani amekugusa? Lakini sio kwamba alikuwa mheshimu. Lakini even him God hakuomba act of worship in the flesh. Hakuomba. Hakudemand, si ndio? Hakudemand act of worship. Alafu ni hatari. Ukiinamiwa mara nyingi ukishazoea inakuwa addicted. Akija mtu kukusalimia, Bwana asifiwe apostle, haja kuinamia. Anasema siwezi kukuhudumia. Hujaheshimu mafuta. Hujaheshimu nini? Mafuta. Sasa mafuta gani? Korie au baby care. Kwa actually always learn to stop worship from men. Ukiwa na influence, nisikilize vizuri. Kama wewe ni mtumishi unayesimama mbele ya watu, ukiwa na influence, kadri unapopata influence, kati ya mambo ambayo yanaweza kukupata ni watu kutaka kukuabudu. Watu kutaka kukuabudu. Kwa utii is not worship basically. No. Lengo la utii ni kwa ajili ya kusaidia service iende, not kumfanya yule awe Mungu. Ndio maana ametumia kama. Lengo hapa ni kwamba receive, apokee maelekezo kwako kama wewe unapopokea kwangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani tunapojitoa uhai wetu kwa ajili ya wengine, na sisi tunakufa kwa ajili ya wengine? No. Tunakuwa committed kwa ajili ya kusaidia wengine kama Yesu alivyokufa kwa ajili yetu, ila sisi we don't die. Umeona? Tunachukua pattern, sacrifice, example, lakini sio tendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale mnapanga kuniabudu, ibada yenu imevurugwa. Kwa ni msemaji wako. Kwenye Luka 4:16 amerudia tena. Kutoka 4:16, sorry. Rudi nyuma 4:16. Kwa hii ni kwa ajili ya kusaidia uongozi. Wana stand out kwa ajili ya uongozi.
4:16.
Sawa.
Naye atakuwa msemaji wako
Sawa. Anamtaja tena Naye atakuwa msemaji wako
kwa watu, na yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako.
Sawa.
Nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake.
Sawa. Umeona? That's very important. That's very important. That's very important. Kwa ni uongozi kwa hiyo kusaidia execute plan. Ijapokuwa mbali na kwamba hawa walikuwa hivyo, bado iliwasumbua kwenye uongozi wao. Ndio maana baadaye akachaguliwa watu wengine. Angalia kwenye Hesabu 11 mstari wa 16. Hesabu 11:16. 11:16 Hesabu. Andika hiyo, tunaenda kumaliza.
Hesabu 11:16.
Sawa.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, walete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe.
Sawa.
Nami ni
Inatosha. Nataka uone hivi. Muona quality ya uongozi. Nani anachagua uongozi? Mungu. Musa. Kama Mungu ndiye alikuwa anachagua angewapa list. Lakini anamwambia ambao wawajua wewe. Ina maana unaweza ukawa proof ya kwamba huyu asipewe uongozi, huyu apewe. Wawajua wewe. Ah, apostle, sasa itakuwaje? Mungu amemtrust huyo. Awachague nao wajua. Kuwajua pale ni zaidi ya kusema anajua majina. Ni relationship. Anajua utii wao. Ndio maana ukisoma kwenye Timotheo ile 2:2:2, Timotheo wa pili mlango wa pili anasema waaminifu. Waaminifu maana yake hao waaminifu unajuaje kama mtu mwaminifu? Kati ya jambo ambalo ni la kuproof ni uaminifu. Si ndio eh? Kwa uaminifu unajuaje kama mtu mwaminifu kukutana naye leo? Eh? Inahitaji muda. Kwa uaminifu ni ina take test of time. Unajua huyu apewe uongozi. Huwezi kusema tunaenda kwenye maombi kuomba viongozi, alafu anasema Roho ametuonyesha Corinne.
Vipi mimi namjua? Sababu kiukweli kama Haruni ni msemaji wa Musa, ina maana Musa na Haruni wanatakiwa wawe wanafahamiana. Si ndio eh? Wanatakiwa wafahamiane. Actually, kadri unapokuwa mbali na kiongozi ndipo unapokuwa mbali na uongozi. Ukweli sio kweli? Kwa sababu anajuaje kwamba wewe ni mwaminifu? Anajuaje kwamba wewe ni mtii? Anajuaje kwamba unafanya ukiagizwa? That's very important. Kwa anawaambia kabisa ambao unafanya nini? Wanajulikana. Fungua Kutoka 18. Kutoka 18 tunaenda tunamalizia. Wanaojua. Kabla tujaenda Kutoka 18 kuangalia Musa, angalia kwenye Matendo ya Mitume 6:3. 6:3. Angalia karatasi kwa hao viongozi. 6:3 wakoje? Kulikuwa na issue ya uongozi pia. Angalia uongozi tu wa masuala ya misosi. Ilibidi wawe mtu ambaye anajulikana.
Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema.
Ngoja kwanza, walioshuhudiwa kuwa wema. Maana hawa ni watu ambao wanafahamika, si ndio?
Wenye kujawa roho.
Wenye kujaa roho Alafu ngoja niwaambie, hawa walikuwa wanachagua madikoni.
na hekima.
Alikuwa viongozi watakaoongoza watu wengine. Lakini hajasema, umesoma nini? Wewe tunataka kukabidhi fedha kwenye huduma. Umesoma nini? Hivi unajua sio swali la kuuliza kwenye masuala ya, inakuwa ni additional advantage. Like it's not the primary advantage. Watu walioshuhudiwa kuwa wema,
Basi chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema,
Angalia taratibu.
wenye kujawa na roho.
Kwa hiyo tukiwa tunanena kwa lugha, haneni kwa lugha, asipewe uongozi. Hata kugawa chakula asipewe. Hata kuvaa badge ya usher asipewe. Apostle mmezidi. Hao walitakiwa wakasimamie chakula cha kuwapa wajane. Lakini kama hajajaa roho, no. Kwani unaenda kwa lugha ugawe chakula kwa wajane? Lakini unajua kunena kwa lugha kuna kusaidia hata kwenye ugawaji. Unajua kunena kwa lugha ni kitu kila kitu. Hata mwenendo wako unaweza kumnasa kibao wakati unagawa chakula hati. Nacheka. Very serious. Imagine umemgaia mtu chakula akasema umenipa chakula gani hivi? Akakurushia usoni. Unajua kwenye hudumu wa uongozi unakutana na mambo mengi. Akakurushia usoni. Kama hujazoea kurika ndarabosaka. Haya. Unaweza ukajikuta hanijui vizuri. Tena mtu mwenyewe mjane. Unajua hakuna mume atakaye kumind, si ndio? Kampa vibao. Hapo hujaenda kimwili. Sasa umemchagua mtu ambaye ndo juzi tumemtoa kwenye mtaro. Kwa sababu ana misuli. Tumemleta kwenye kanisa la Bwana akasema, hawa anaweza kugawa vyakula. Hata kugawa chakula. Nenda kaangalie watu wote wanapewa uongozi tu kwenye makambi. Amepata uongozi, hajawahi kuwa kiongozi popote. Hajawahi kuimarika kwenye injili, anapewa kugawa chakula. Sikiza maneno atakayoongea. So the moment unapohudumia watu, unapata nafasi ya kuinfluence, you can speak a lot. Ule mtego huo unaangusha. Ataongea ongea, watu wenyewe wanakula sana. Sema umakini. Haleluya. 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 Kwa nini mimi anichagui kuwa kiongozi? Jiangalie. Yenyewe ni kazi hiyo, ni mzigo. Unataka mzigo? Tena sio mdogo, mzito. Umeona eh? Ambao wameshuhudiwa kuwa wema, waliojaa roho. Ndio maana ukiangalia Stefano na Filipo, japokuwa alikuwa kwenye department ya misosi, angalia injili waliopiga kwenye mlango wa 7 kuanzia 6 na 7. Ni nini? Ni expounding. Stefano amepiga injili mpaka wanasema unampangaje mtu kama huyo kwenye idara ya chakula? Haleluya.
Unampangaje mtu kama kwa mentality tulionayo juu ya uongozi? Mtu akiwa na uwezo wa kuhubiri kama Stefano, unasema mtumishi wa Bwana asiguseguse vyombo huko jikoni. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukionaga pastors wa JFG kwenye kambi wanafunga nani? Unamwona Benedict anapofundisha maombi, unasema deep. Unaenda kwenye kambi unakuta anahangaika na kamba. Unasema, kwa nini hii si watafutwe wahuni huko mtaani waje wafunge? No, kazi yao. Haleluya. Wabeba maspika hapa mgongoni. Pastor Frederick kwenye kambi alikuwa ananyeshewa na mvua, yuko anachoma mapini tu pale. Lakini huo ndio utamaduni. The measure of a leader katika kanisa la Mungu ni service. Service. Kwenye mambo yanaonekana manyonge wana lead. Haipunguzi upako. Ukiona inapungua kwa sababu unafanya mambo kama hayo, hukuwahi kuwa nao. Wewe umejipaka korie, sio roho. Haleluya. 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 Tunaelewana? Sometimes natamaniki nirudi hapa kila saa, wananizuiaga kwa sababu wamekuwa wengi, kwa hiyo nawaachia. Lakini mimi nishajua kutumia mixer. Na I'm not an engineer. Haleluya. Hata nikiwahi nikuta hapa padadekiwa, nitaacha kudeki. Kwani tuwe conscious na upako unaopotea wakati tuna roho asiyepotea? Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Zamani mtu mmoja alinifundisha uongo, akaniambia unajua ukiwa mtumishi watu wasikukaribie. Wakikukaribia wananyonya upako. Kidogo nikubali. Maana nilianza kukubali. Lakini sasa nimekataa, maana ni uongo. Haleluya. Kwa hiyo ukitumia message inbox kwa sababu wewe ni mtumishi, hauko busy, unajitahidi kujibizishe. Unasoma na ujibu. Ili ukae kwanza kutunza mafuta. Kwa hiyo na najua kuna watu wengi hapa wanaogopa kunisalimia kwa sababu ya mafuta. Kwa hiyo akiniona anatetemeka, anataka kukimbia kwa sababu ya nini? Mafuta. Kwa nini? Wamefundishwa kwamba watumishi wa Mungu ni stay away from them. Njoo karibu na sisi ujue tabia zetu halisi. Ukijua tabia zetu halisi, ukijua changamoto zetu, uendelee kutuheshimu. Kwa sababu uwezo wa kumheshimu mtu pale ambapo unajua kumbe huyu na yeye anaendaga chooni. Alafu bado ukaendelea kumheshimu. Kwa sababu supernatural people ni watu wa kawaida kabisa, wenye miili kama ya kwako, lakini wanatumiwa na Mungu. Hivyo hivyo. Hiyo inakusaidia hata wewe kwenye utumishi wako. Ukiona kama ni special people waliokaa mlimani miaka 20 ndio wakaanza kutumiwa, huwezi hata siku moja kuwa mtumishi. Huwezi ukaenda kuhubiri. Unaona, naona mafuta hii ni maalum, siwezi kuwa. Kwa hiyo nikwambia njoo simama kuhubiri, sema unajua apostle, wewe una miaka mingi sana, wewe utakuwa kuna mambo uliongea na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo una siri fulani amazing hatujui sisi, ndio maana mafunuo makali makali kama hayo. Unaanza kujiona kwamba huwezi kuhubiri kama mimi. That's wrong. That's wrong. Lengo la mchungaji ni kuonyesha kwamba unaweza kuchunga na wewe. Na anapokuchunga anakupa pattern. Hallelujah. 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 Ndio uwe Haruni umkaribie Musa, uone ana changamoto na bado ukamheshimu. Sio unaanza kusema Mungu hawezi akaa anasema na wewe tu. Kwa hiyo nataka useme uende juu yake. Uchukue notes. Hallelujah. Hallelujah. Actually, hatuwaheshimu watu kwa sababu anaheshimika. Tunaheshimu watu kwa sababu sisi tuna heshima ndani yetu. Basi. Kwa heshima ni asili yako, sio kwa sababu. Ndio maana mtu anaweza akawa mbovu, wewe bado unamheshimu. Kwa sababu heshima ni DNA yako. You respect even those that are seems not to be respectable. Ndio maana baada ya kupambana na watu ambao hawana heshima, unawaweka mbali. Hiyo ni kuwaheshimu. Haleluya. Tunaelewana namna hiyo? Tunaelewana namna hiyo? Tunaelewana namna hiyo? Yaani baada ya wewe kusikia udhaifu wa mtu kaacha kumheshimu siku hiyo, jipime, ndio unagundua una shida kwenye heshima.
Sio huyo mtu ameharibu heshima yake. Wewe una shida kwenye heshima. Hallelujah. By the way, ni ngumu duniani kumpata mtu asiyekosea wa kumheshimu. Wewe unamheshimu mzazi wako, lakini unajua vimeo vyake. Eh? Unajua uko deep kuliko yeye, lakini bado unamheshimu. Bado umezama, doctrine imekaa hapa. Lakini akikupigia simu, mwanangu sina hela, unahangaika kumtafutia. Unasema ah, sasa. Tunaelewana eh? Kwa heshima haitegemei mheshimiwa. Inategemea mtoa heshima, mheshimuji. Ila Viswahili vitakuwa vingi hapa. So we respect people not because they deserve, because we are people who carry respect. Tunaelewana? Ndio maana Mafarisayo walikuwa na fake respect hana, walikuwa na fake hana. Ndio maana wenye dhambi walikuwa hawaheshimu. Lakini Yesu alikuwa anaweza kukaa na wenye dhambi, akala nao ugali. Lakini sisi ukishaitwa apostle, yaani nilikutana na mtu siku moja Mlima Duluti, akaambiwa huyu ni apostle, akatetemeka. Yaani tetemeko likaanzia pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikutana na mwingine Mlima Duluti, anamsalimia hivi anatetemeka na kulia. Nimekuona. Nimekuona. Nikamshika nikamwambia, ni shida gani wewe? Unaweza ukaishi na mafuta mengi sana. Anza kudharau watu. Unafikiri? Ukutana na watu kama hao, wanakupandisha, wanakubeba. Unajua kama wanakuharibu. Apostle. Mafuta yaliyoko juu yako ni makubwa sana. Unanitangazia au sababu naye roho. Na wewe una Roho Mtakatifu. Mafuta yaliyoko juu yako ni makubwa kama ya kwangu. Haleluya. Haleluya. Kwa mwenendo wa heshima ni lifestyle. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo eh? Yeah. Heshima ni kama upendo tu. Upendi mtu kwa sababu amestahili. Unapenda kwa sababu una asili ya nini? Ya upendo. Kwa hiyo ni watu nao wajua. Utaangalia pia Timotheo kwenye Matendo ya Mitume 16:1-3. Timotheo alikuwa ni mtu aliyeshuhudiwa kwamba alikuwa na matendo mema. 16:1-3. Matendo ya Mitume 14:21-23. Walichaguliwa watu kisha wakaomba. Kwa hawajaanza maombi wakachagua, walijua wanataka nani, wakina nani. Bwana asifiwe. Waliochaguliwa ndo wakafanya nini? Wakaombewa. Wakaombewa. Haleluya. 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 Kwa mtu wa kwanza anatakiwa kuongoza kwenye uongozi ni kiongozi wako. Kuna watu wengi wanasema mimi siwezi kufanya kama wanaofanya pale JFG, mimi naongozwa na Roho. Hiyo ni dalili ya kwamba huongozwi na Roho. Sababu Roho mwenyewe sio roho wa machafuko. Tunaelewana eh? Yeah. Wakristo wengi wanafikiri Roho Mtakatifu ataongoza dhidi au kinyume cha kiongozi aliyepo. Kwa kiongozi kasema tukahubiri vioni, Roho anakuonyesha wewe tofauti, kahubiri mtaani. Wewe uongozi na Roho. Kwa sababu kama kiongozi Roho anakuongoza kinyume na kanisa lote, aidha huyo sio Roho wa Mungu au hauko mahali sahihi. Sawa eh? Kwa baada ya kuanza kutawanyika kwenye timu, ondoka nje ya timu. Ni afya kabisa kuhama kanisa. Ngoja niwaambie kabisa. Ni afya kabisa kuhama kanisa. Sema, Apostle unasemaje? Uogopi? Ah ah. Kweli kuweke huru, si ndio eh? Ni afya kabisa kuhama kanisa. Ni afya. Kwani wote mlikuwa JFG? Hapana. Kwa nini mkiondoka nje ya JFG ni wa mind? Itakuwa na shida, si ndio eh? Yaani ukitaka watu waaminifu, fungua mlango wa kuingilia, panua mlango wa kutokea. Watakao baki unajua hawa ni kondoo wa Bwana walio chini yangu. Lakini umebana, ukiondoka hapa baraka zako unaziacha hapa kanisani. Mnatoa wigo ulioko juu yako. Umewahi kusikia maombi haya? Kama mimi nimeweka wigo juu yako, ukiondoka na utoa. Huo ni uchawi. Ondoka tu. Ukiona apostle hawezi kuongoza vizuri, usimsumbue. Hata usiage. Sema tu kuna mahali nimeanza kwenda huku, haina shida. Sitakupigia simu tena. Nikupigia na kusalimia, unaendeleaje mpendo wa Bwana? Kama mwamini mwenzangu. Peace. Ukiona watu 10 mwanangu ambao mnaelewana lugha, Tanzania hii ni ndogo, 10 tu. Paulo alikuwa na wangapi? 12 pale nani? Asia. Lakini ndio Asia yote imekamata Injili. So you don't need watu ambao hawaheshimiani alafu useme tuko 100. Numbers don't matter here. Ile flow ya kazi ya Roho na Great Commission inayofanyika ndio cha muhimu kwenye kanisa la mahali. Haleluya. Tukisema wote kushoto tunaenda kushoto. Tunatoa tangazo, tunaposti, wewe uposti. Sasa mimi najua mimi najiangalia pi mambo ya kuposti na muda wangu. Muda wako nini? Karibia event. Wote unaona zimekuwa njano, blue. Ila wewe unamsikizia roho peke yako. Tafuta kanisa lingine, sawa eh? Ah. Bwana apostle anatushauri vibaya na washauri vizuri, si ndio eh? Au either you submit au unatafuta kanisa lingine. Hamna, hauwezi kugombana na Mungu kwa kutafuta kanisa lingine. Cha muhimu kafanye kazi ya Mungu, au sio? Kama ulivyokuwa unafanya huko. Sio kama ulivyokuwa unafanya, kwa sababu huku ulikuwa ufanye, ulikuwa unapambana. Kafanye huko. Haleluya. Ili kusiharibu timu. Maana usiwe kama jino bovu. Umejitegesha lakini hatukung'atii chakula. Tukila tunaweka chakula huku, maana huku kuna jino limetoboka. Wala usiwe kama mguu uliokatika. Kwa tunataka kutembea utembei. Au usiwe kama tairi yenye pancha. Labda tutumie mifano. Tairi yenye pancha, una tairi limeunganika pale, lakini ukiendesha gari haliendi. What is so good? Ni afadhali uache hilo gari, ujue kama kuna ni bovu, hamna tairi, si ndio? Ili upande gari lingine au utoe uweke tairi lingine. So better absence than fake presence. Umesikia eh? It is better to have absence than fake presence. Apostle hautaki nyomi, sikiliza. It is better to have absence than fake presence. Huo ni uhuru kwangu na uhuru kwako. Si ndio eh? Yeah. Huo ni uhuru kabisa kwangu na kwako. Ukiwa na watu watatu committed, tunasema kazi ya Mungu hapa inaenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote tunaongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho ni kukaa chini ya huyo kiongozi. Haleluya. Haleluya. Na uaminifu unapimwa kwenye kufuata nini? Maagizo. Maagizo. Actually, siku moja niliwaambia pastors, ni afadhali uwe na mtu ambaye haelewi maandiko vizuri. Wanamuona mjinga mjinga, si unaelewa eh? Mtu anajitahidi anajikongoja, lakini ni mtii. Kuliko kuwa na mtu ambaye akifundisha deep. Ya, sijawahi kusikia kama hiyo mwanangu. Lakini hawezi kutii. Huyo ni kimeo. Haleluya. Haleluya. Sijasema hajaokoka. Ikifika swala la umoja hafai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa umoja ndio unaofanya kazi ya Mungu iende kwa haraka. Ndio inayoruhusu the flow of the spirit. Hata kwenye ibada tu. Watu wote wamesimama, wewe unakaa peke yako. Utahudumiwaje? Nataka roho akwambie, nyanyua nani hapo? Simama. Nataka roho aje akupia kunyanyue. No. No. Just simple obedience. Tuombe kwa ajili ya wahubiri wa Injili. Unaombea wahubiri wa Injili. Sio unaanza kuombea maharage yaliyoko shambani. Kama mbona haombei maharage yangu? Focus. Kwani si una siku zingine za juma ufanye maombi huko? Haleluya. Tunaona watu wa Mungu. Kwa hiyo usitumie chance. Unajua watu wavivu wanafanyaga hivi. Wanataka watumie chance ya maongozi ya maombi hapa kuombea mambo mengine, sio yale yanayoongozwa. Unajua maana yake nini? Hawaombagi nyumbani kwenye private. Ndio maana wanaona this is a golden chance. No, pray in private ili uweze kusukuma mambo mengine. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Tena unaweza ukaomba hapa na roho akuhudumii, maana wewe ni rebellious. Ile jambo unashangaa halitokei. Kwa sababu nini? You are resisting the spirit. Unampinga nani? Roho.
Anayeongoza hapa, yani hapo, hata kama sio apostle, hata kama ni yule kijana usiyemkubali, kitendo cha kwamba yuko hapa mbele, wakati huo yeye ndio kiongozi, bobei. Akisema simameni, simama. Kaeni kaa. Haleluya. Tumeelewa jamani? Mko huru sasa eh? Huyo alikuwa anafikiri kuondoka, umepata tiketi eh? Tiketi zinatolewa bure kabisa za hizo. Bwana asifiwe. Lakini tungependa ubaki tuendelee kujifunza. Haleluya. Haleluya. Lakini hatukufungi kamba. Kamba yetu ni kufundisha kweli. Hiyo ndio ikufanya nini? Ukae chini ufanye nini? Ujifunze. So do not split kundi. Fit in. Fit in. Haleluya. Hapa uniqueness haihitajiki. Hapa kinachohitajika ni nini? Umoja. Format ya nini? Ya pamoja. Tucheze wote 4-4-2. Haleluya. Kama tumekubaliana ni 4-4-2, tupige mwanangu. Tumeamua tupige chenga, hatutaki magoli, tupige chenga. Si ndio eh? Kama tumesema mipira yote tuelekeze kwa Ronaldinho, tupeleke huko. Hata kama unajua na wewe kufunga. Tumeelewana eh? Hey! Sasa mshahara wa timu ukija si utagaiwa? Unafikiri ukichenga sana mshahara utaongezwa? Ushabiki tu utakuwepo. Hallelujah. But now we know that tunaweza kufanya kazi kubwa na kupeleka injili tukienda namna hii. Hallelujah. Wangapi wanabarikiwa na hili jamani? This is very important. Ni instruction ya muhimu. And I like GFG. Sio kwamba mnachemsha, mnajitahidi sana. Sometimes watu wananiambia ukitaka kujua mtu wa GFG, muangalie tu status. Status zao zinafanana kama mayai ya kuku kienyeji ya kisasa. Ikipigwa article moja, wanashare Facebook, wanashare wapi, wanashare wapi. Big up, mpe mwenzako 5, mwambie mko vizuri. Zidisheni uzuri. Hallelujah. Sam alikuwa ashaagi zamani. Sam anashare kwa kasi ya kufa mtu kama sio kufuka mtu. Faster. Anatafuta na bonge la picha pale. Anaweka pale, anapakia. Fundisho refu hivi. Unasema amemaliza kusoma, kasoma. Na anaweka na yeye pale. Umeandika kubwa juu ya Pasaka, kapiga yote, alafu anasema nimemaliza mwanangu. Alafu alipomaliza ameelewa, kashare. Hallelujah. Nukuu imeandikwa, status zimeloana. Kila mtu amepost. Kila mtu amepost. Jana nilikuwa naangalia mtu mmoja anataka rafiki zetu fulani nafanya nao huduma. Yuko anaambia, nyie maana anasema watoto wana bifeki shemeji. Anasema good news. Angalau wanajua hawa wote ni washemeji. Watu wameelewa wanafunzi, si ndio? Kiasi kwamba wakitaka kuniataka hawezi kuja kwangu, inabidi wakuataka wewe. Good. Inaenda vizuri hiyo, au sio? Wanafunzi unaenda. Maana mimi nimekuwa mbali. Wanaogopa kuja inbox. Sasa ngoja tupambane na hao wadogo wadogo tuwavute wasiendelee kumfuata. Kwa wanapambana nao wanafunzi wa shemeji, wanafunzi wa shemeji. Vijana wanaitwa vijana wa shemeji. Alafu nikisoma nacheka mpaka nakaa chini. Zamani nilikuwa nikisoma naumia. Kwa nini wanasema hivi? Lakini asante Yesu. Maombi ya watakatifu yanafanya kazi. I laugh. Hey, shetani unatuma, unamwambia, mnamsikiza huyo shetani. Hey. Nini sasa imebaki kama umeshaitwa shetani? Zamani nilikuwa nikiambiwa, namwambia mke wangu, nikaona naye anapata tabu. Siku hizi hata simwambii, maana nishazoea, ishakuwa kawaida. Yaani zamani alikuwa anashtukia, mbona kama hauko sawa fresh? Siku hizi unaniona siko sawa? Niko sawa majira yote. Niko sawa majira yote. Sio kwamba sijaje inbox. Zinakuja. Mtu mmoja alinitumia picha akaniambia, nimeweka picha yako hii na mke wako. Wakanifuata inbox. Huyo nabii wa uongo. Mwingine juzi kaambiwa neno la ajabu sana. Akaambiwa, haya mafundisho na apostle ya nani? Anasema ni apostle shemeji. Anasema, ni baba yako? Anasema yeye ni baba yangu. Anasema, ninaona kwenye huduma kuna roho ya uasherati. Akamwambia, mwanangu inaonekana unamfahamu. Jamaa akaamua kumchimba kama anamfahamu. Alafu akaniambia, mwanangu hata hakufahamu. Kwa anachokifanya, nikamwambia hajaona mwanangu kama tunamfunua Kristo kinoma noma. Alichokiona ni uasherati, afungue macho vizuri. Hajaona.
Yeye ndo mgonjwa. Kwa sababu huwezi kutoka nje ya uwanja wako. Anacheza mle mle. Kapambana na washerati akashindwa, kaona kila mtu duniani mwasherati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona changamoto eh? Kwa hiyo guys, I'm happy ever. Nina furaha ya ajabu hata msiwaze, sawa eh? Msiwaze kabisa. Na nyie furahini kama mimi. Haina maana ya kuogopa tena. Wanasema injili inasonga mbele. Hallelujah. Tukiwa na identity ya kwamba tunapiga. Tunapiga mule mule, tupige zaidi. No problem. Let's preach the gospel, au sio? Tuhubiri injili. Hiyo ndio kazi tuliyoitiwa. Hamna mambo mengine yanayotukusanya hapa. Ni Yesu tu. Ndio maana tunadumu kusema huyo. Hakuna mtu anayehubiriwa hapa zaidi ya Kristo. Na sisi tunabaki hapo hapo. Tunakomaa mule mule. Wakisema wajue wanajidanganya. Maana wakija ndani wanagundua kuna mwenendo unaofaa. Sio mwenendo tu. Wakute na shule inayopigwa ni yenyewe. Mwambie basi sikiza hata lisali moja, hajawahi kusikiza. Robo saa hajawahi. Shida kaona tu apostle hapo mwanzo. Akaashumu kila mtu anaitwa apostle. Hallelujah. Hallelujah. I thank God we are powerful than ever. Tunaendelea kuzaa matunda zaidi. Injili, angalia, wanatutangaza zaidi. Can you imagine? Mmoja alimwambia mtoto, kwa nini siku hizi hautoi fungu la 10? Umeanza kumshikiza apostle shemeji eh? Alikuwa hajawahi kunisikiliza. Golden chance katubiri. Jamaa akaenda YouTube. Kajikuta ndo yuko GFG sasa. Waendelee kuhubiri pamoja na sisi. Hallelujah. Hatuna shida. Let them do more. Au sio? Yeah. Cha muhimu, we are not going to be moved. Tunahubiri mule mule. Hallelujah. Wakikusema bandika tena. Wakikusema bandika tena. Wewe baki mule mule. Hallelujah. Hii ngoma inazaa. Nyie hamuoni? Hii ngoma inazaa watu wengi zaidi. Nasema kama iendi lakini ndio inaenda. Hii Tanzania ni ndogo. It is very soon the nation is covered with the gospel. Not by, sio watu tu wa kawaida, watu wanaojua kuchambua maandiko, kumfunua Kristo, na watu wengi watatoka gizani. Do not worry. Settle your mind. Focus. Hallelujah. Tusimame.